Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Watazamaji wa chaneli yetu, tukiendelea katika kukumbushana habari ya matendo mema, kuna miongoni mwa mambo ambayo huenda yakamsababisha mwanadamu akaghafilika kutenda yaliyokuwa mema. Hebu tupate ushauri kutoka kwenye aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqan. Allah Subhanahu amesema, wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku dhalimu atakapouma vidole vyake kwa sababu ya kujuta yale aliyoyachuma katika dunia, kwa sababu hakuushika mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema maangamivu siku hiyo yatakuwa juu yake na hatokuwa tena na mwenye kumnusuru, bali atabaki kumlaumu yule ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Ya laita laitani lam attakhidh fulanan khalila, e, ole wangu mimi, ni bora nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Maana yake hapa tunapata somo kuwa Muislamu hauishi tu katika jamii na rafiki kwa sababu ni rafiki. Ishi na rafiki katika dunia kwa sababu yeye ameshikamana na mwendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kinyume chake itakuwa ni majuto siku ya Kiyama na kujilaumu. Usimshike rafiki ambaye katika mwenendo wake haeleweki, katika mwenendo wake anamuasi Allah, katika mwenendo wake kuanzia kukikucha mpaka linazama jua hakuna habari ya akhera yoyote anayokukumbusha wala anayoifanya, bali anakuhamasisha kuiendea dunia na kuiendea jumla yote yaliyo katika dunia. Basi mkawa ni miongoni mwa wenye kuangamia wote, wewe na huyo rafiki yako kipenzi. Bali siku ya Kiyama huyo rafiki yako ndiye atakayekuwa adui yako aliyekupoteza. Wewe rafiki mzuri, tazama awe na sifa kuu hiyo, awe ni mwenye kufungamana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mwenye kusongamana na Qur'ani, pia awe ni mwenye kushikamana na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.